Katika magonjwa ambayo watu wengi wanasahau kuwa ni magonjwa hatari sana ni hasadi. Yaani ile hali ya wewe kumuonea wivu mtu ambaye amefanikiwa katika jambo fulani, na bila sababu ya msingi unaumia kutokana na mafanikio yake. Huo ni ugonjwa mbaya sana, na huenda ukashindwa kufahamu kuwa unaugua. Kama una hilo tatizo, basi hilo tatizo ni baya mno. Watu wenye hasadi mara nyingi sana huwa wanachelewa hata katika maendeleo yao binafsi, kwa sababu wanachukia maendeleo ya watu wengine. Wanatumia muda mwingi kujadili kuhusu maendeleo ya watu wengine na wanapoteza muda wa kufanya mambo yao na kuleta maendeleo yao. Kama kuna kitu kibaya zaidi ni chuki. Unapomchukia mtu unatengeneza maumivu moyoni mwako. Na nikwambie wewe ambao unanitazama sasa hivi, dawa ya mtu anayekuchukia na dawa ya chuki ni kumwacha anayekuchukia aendelee kukuchukia wakati wewe unaendelea na mambo yako. Yaani mtu anayekuchukia ukimpotezea, maumivu yanakuwa makubwa sana, kwa sababu moja, chuki huwa ina tabia ya kumrudia yule ambaye anayechukia. Yaani chuki humchoma anayehifadhi. Sasa wewe usimzingatie, ukitambua kwamba anakuchukia, achana naye, endelea na mambo yako. Yaani usimpe kabisa time ya kumzingatia. Nakwambia, nakuhakikishia utakuwa umeumizwa sana kuliko kawaida. Usiwe na tabia ya kuchukia watu, usiwe na tabia ya kuumizwa na maendeleo ya watu. Hebu pambana. Hiyo ni dalili mojawapo ya kuonyesha kabisa hauko serious na mambo yako. Uko serious na kujadili maisha ya watu wengine, kuona maendeleo yao na kuumiza. Labda niweke wazi, kuna ule mtu ambaye anaona maendeleo ya mtu mwingine, anatamani na siku moja aweze kufikia kwenye hicho kiwango cha maendeleo. Huyo atapambana ili aweze kufikia, lakini kuna yule ambaye akiona maendeleo ya mtu mwingine anaumia, kwa nini huyu kapata hiki? Wewe unajichelewesha, hauwezi ukatoboa kwa mtindo. Tuache chuki, tuache hasadi, ni maradhi mabaya mno. Wakati mwingine nitaelezea athari kwa mapana yake, athari za chuki na athari za hasadi kwa mapana yake. Kwa leo tuishie hapa. Usisahau kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata content ambazo zinakujia hapa hapa katika channel yetu ya Awadh Palangu.